Na kila mumin anatakiwa awe na lengo zuri, awe na nia nzuri, awe na azma ambayo ni ya kweli juu ya kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuutumia vyema wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kupitia matendo yaliyokuwa mema. Ramadhani sio mwezi wa kulala shekhe. Watu unawakuta wamejazana msikitini, kila mmoja akoroma na unguruma kivyake. Baada salati dhuhuri tu, kila mmoja amejiegesha kwenye kipembe chake, anashindwa kusoma Qur'an, anashindwa kuleta adhkar, anashindwa kuleta adhiya, anashindwa kuleta tasbihat, yeye amelala anakoroma. Ukimuuliza Sheikh, vipi? Anakwambia da, tunachombeza time, tuna ubembeleza ule muda angalau ufike wa kufungua. Hilo ndio lengo la kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hapana. Utumie wakati wa mwezi wa Ramadhani katika kufaidisha matendo yako yaliyokuwa mema. Faman sadaqa Allaha sadaqahu, yule ambaye atamsadikishia Allah kwenye moyo na nia yake, anahitaji kufanya ibada ya kweli ndani ya mwezi wa Ramadhan, Allah na yeye atampa uwezo na nguvu kumswadikishia afanye ibada hizo. Wa aanahu ala taa, na atamsaidia juu ya kufanya hiyo ibada. Wa yassara lahu subula alkhairi, na atamfanyia wema na atamfanyia wepesi kuziendea zile njia ambazo ni za kheri, lakini kwa sharti hii nia yako iwe njema, wausubiri mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiwa na azma na lengo na hadaf ambalo ni jema kwa ajili ya kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah atakupa nguvu na atakufanyia wepesi uweze kuifanya ibada hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao kwamba mlioamini mcheni Allah, muogopeni Allah, wakunu ma'a sadiqin, muwe pamoja na wale wa kweli amama Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni surati Tauba aya nambari 119. Fakhattit linafsika kaifa taqdi yawmaka min Ramadan, ebu andaa mipango mizuri kupitia hiyo nafsi yako, ni jinsi gani utaweza kuitekeleza ile siku yako ya kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa aina satusalli tarawiha, na vile vile uwe na maandalizi, uwe na lengo zuri, ujiandae ni msikiti gani utaamua kwenda kuswali salatu tarawih. Lakini leo salatu tarawih huwa watu washashiba futari, wamekula kupindukia, wanahema juu juu, hata ibada hii hawaiwezi. Sheikh, mtu akisimama rakaa moja mbili tatu, maasalam, huyo anaingia nyumbani. Ukiamua kumtafuta huwa tahta tilfaz, yuko chini ya TV. Madha yanzur, anakwenda kuangalia vipindi mbalimbali. Wengine wanakwenda kuangalia mipira, anakwambia leo bwana, da kuna ngoma kali, kwa hiyo leo tarawehe itansamehe. Na tarawehe hiyo inakuja mara moja kwa mwaka, ambayo hii ni golden chance, fursatu dhahabia amepewa na Allah kwa ajili ya ibada kama hiyo. Wenzake wanaitamani lakini hawakuipata. Ramadhan wameingizwa katika mgongo wa ardhi au tumbo la ardhi, hali ya kuwa walikuwa na wao wana nia njema wakitamani mwezi wa Ramadhani. Kuna wengine hata wako kwenye mahospitali wanapumulia mipira huko na vifaa vya hospitali, walitamani wawe kwenye ibada kama hizo, lakini hakuna. Kwa hiyo katika maandalizi yako, hebu jiandae fikra, mawazo na wakati wako utakwenda kuutumia wapi katika kuitekeleza ibada ya tarawih.
Kam taqraa fi lyaumi min juz'in min alquran, ujiandae ni juzu ngapi ambazo utazisoma kupitia kitabu cha Allah. Leo wallahi ma'al asafi shadid, Qur'ani huwa inahamwa na sisi Waislamu ila Ramadhan, mpaka kufikia Ramadhan, mpaka kufikia Ramadhan ndio mtu anaitafuta Qur'an, anaifutafuta vumbi Sheikh, alafu ndo anaisoma Sheikh. Yaani unajua wazi ya kwamba hiki kitabu hiki kimehamwa tangu wakati huo wa Ramadhani iliyopita. Ndio kuna shekhe mmoja alialikwa na muumini mmoja kwa ajili ya kwenda kufuturu. Na haya pia ni maandalizi tunatakiwa tujiandae nayo, tuache ubakhili. Jaribu angalau na wewe ndani ya mwezi wa Ramadhan uwe una sifa ya kuchukua watu kwa ajili ya kwenda kufuturu wapi? Kwako, kwa sababu hili jambo lina malipo makubwa. Yoyote ambaye atamfuturisha aliyefunga, basi ajue malipo yake ni kama yale malipo ya yule ambaye alomfuturisha nyumbani kwake, hali ya kuwa yale malipo hayapunguzi chochote kutokamana na kule kwenda kufuturu kule. Tumeelewana vizuri shekhe? Sasa huyu shekhe amealikwa bwana, akafika nyumbani pale baada salati al-maghrib, akakaribishwa mahanjumati yale. Sasa katika kukaa kwake pale akaona fedha fulani zimewekwa, ni kama kwamba zimesahauliwa, Allahu a'lam. Akaamua kuzichukua zile fedha akazitia ndani ya nini? Ya msahafu, ili pengine kuna watoto ambao wadokozi wadokozi wasije wakapita na hizo pesa. Akaamua kuzichukua akaziweka kwenye msahafu. Basi mwenyeji wake pale akaja, wakakaa wakala kile chakula, mashaallah. Baada dhalika yule bwana akamsafirisha shekhe akaenda zake. Sasa yule bwana aliporudi anazitafuta zile fedha hazioni. Akimuuliza mke wake, hapa niliweka pesa, hizi pesa zimekwenda wapi? Anamwambia hata mimi pia sijachukua hizo pesa. Yule bwana moja kwa moja akasema, kama si wewe na kama sio mimi, ni nani basi alochukua hizo fedha? Basi ni yule ustadhi ambaye tulomkaribisha hapa kufuturu. Tayari ustadhi wa watu ashapewa jina la mwizi. Wakaishi na jina hilo ya kwamba ustadhi fulani tulimualika kwetu, lakini alituibia pesa zetu. Masiku yakasogea shekhe, Ramadhani shekhe mpaka ikaisha, bado ana jina la nani? La ustadhi ndo alotuibia pesa. Siku moja yule bwana akashindwa kuvumilia, akaona bora amfesi nani? Yule ustadhi. Kaambia ustadhi, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Wakumbuka ile siku ambayo nilikualika kwangu ukaja kufuturu? Asema naikumbuka vizuri, Allah atawalipa. Mashaallah, mlifanya maandalizi mazuri. Acha unafiki wewe. Wewe ulikuja ukapiga msosi wetu na mwisho ukaingia mitini na pesa. Pesa? Pesa gani ambayo mimi nilichukua? Pale niliweka pesa fulani na niliporudi ile pesa sikuiona mimi, wala nikimuuliza mke wangu anasema pia wala hakuiona. Nani aliochukua kama sio wewe mwizi mkubwa wewe? Yule bwana alisikitika sana kwa kudhaniwa jambo ambalo ni baya. Na katika makosa ambayo tunayoyafanya sisi Waislamu ni pale unapomdhania mtu wako, ni pale unapomdhania rafiki yako, ni pale unapomdhania Muislamu mwenzako jambo ambalo ni baya. Mtume anasema dhannu bil mu'minina khaira, wadhanieni waumini kheri. Sasa yule bwana akamwambia, sawa shekhe, mimi nimekuelewa, lakini makosa sio ya kwako. Kivipi? Yaonekana ya kwamba ile Qur'ani haisomwi mpaka Ramadhani imalizike, ije Ramadhani nyingine, ije na Ramadhani nyingine, lakini hiyo miezi ya katikati hamuisomi Qur'ani. Kivipi? Mbona unanidharau kiasi hicho? Anamwambia sijakudharau, lau kama ungekuwa unaisoma Qur'an Nina imani hizo fedha ungeziona, niliweka kwenye msahafu huko sehemu fulani. Yule bwana alipokuja akifanya hivi, pesa yake anaiona cash,